Wakati unavyozungumza nayo ni majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki alasiri. Tunaelekea kutafuta mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara saa 2 baadaye tutakwenda kuchezwa hapa majira ya saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Tayari kama ambavyo unashuhudia hivi, geti la uwanja wa Benjamin Mkapa, mageti tayari yameanza kufunguliwa na foleni ya mashabiki ambao masaa mawili kabla tayari wamepanga foleni kwenda kushuhudia, kusubiri na kwenda kuona namna gani ambavyo watakwenda kutazama mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wananchi watakapokwenda kuumana dhidi ya wajukuu wa Mbogomaji Ihefu Football Club. Kama ambavyo unashuhudia hivi namna ambavyo mashabiki wamejitokeza, kisha tayari mageti yamekwisha kuanza kufunguliwa kama ambavyo unashuhudia mwenyewe na namna ambavyo tutataka kuzungumza na walau wawili watatu hapa tuone mambo yanakwendaje. Bana vipi ndugu yangu? Shwari?
Asante.
Kama kawaida. Bana vipi?
Fresh, shwari.
Shwari. Unaitwa nani?
Naitwa Masudi Uledi.
Masudi Uledi. Bana mapema sana sasa saa 10 mechi saa 12 tayari umeanza umeshaingia.
Ndio. Nawahi kumuona Mayele anavyomuua Ihefu hapa leo.
Mayele. Yaani wewe Mayele tu.
Mayele.
Hautaki mwingine, Mayele tu.
Maana ana hasira, maana alijifanya akatupiga moja kule. Leo tuna hasira na tatu apige tano.
Bana shukrani sana. Wewe nenda kawai nafasi bwana. Bana vipi ndugu yangu?
Fresh.
Shwari. Unaitwa nani? Huyu hataki bwana, vipi?
Safi ndugu.
Kama kawaida.
Safi.
Unaitwa nani mwanangu?
Abduli.
Abduli, tuambie mapema sana saa hizi masaa mawili kabla unawahi ndani huko. Ni kipi kinakuaisha sana mapema hii?
Tena usongo nao wa jamaa.
Umewapania.
Bwana.
Yaani kwa ule usiku wa kisasi unamaanisha
Yaani natamani sasa hivi game lianze.
sasa hivi. Muda bado, usiwe na haraka, muda bado, usiwe na haraka.
Sasa hivi naposema kumbe bado. Sawa sawa Mimi goli la tano ndo nashangilia.
Ngapi leo? Goli la 5.
Ndo nashangilia.
Yasipofika.
Mzee, nitakutafuta.
Yasipofika matano.
Ndo nakutafuta nakwambia.
Yaani kwamba una uhakika kazi yao.
Nina uhakika na kazi yangu naenda kuifanya.
Bwana, mashabiki hao wanakuambia yasipofika matano hawawezi kushangilia, na wenyewe wanaamini kwamba lazima iwe hivyo. Lakini kuna mtaalamu hapa, yeye ni mnyama kama ambavyo unamshuhudia na jezi yake Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni. Bwana vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawaida, habari za Dubai?
Kama kawaida. Fresh.
Nzuri, habari za Dubai? Come to Dubai.
Uhakika. Uhakika kabisa.
Enjoy. Bwana unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Rashid Hassan Ligwala.
Bwana mapema sana hivi unakwenda kushuhudia ni kama na wewe unataka kushuhudia usiku wa kisasi hivi.
Naenda kuangalia jamaa zetu wanavyouawa. Mtani wangu anaenda kufa leo.
Una uhakika wanauawa?
Yaani leo anakufa.
Wenyewe wanakuambia leo ni siku ya kisasi leo.
Anakufa yani vizuri tu.
Bwana usiku wa kisasi bado wanakufa. Kwa hiyo Ihefu shughuli yao
Anakufa. Shughuli yao leo namalizia shughuli yao.
wanamaliza shughuli yao.
Walianza kwao, leo wanamalizia nyumbani kwao.
Wanapiga pale pale kwenye kidonda.
Vile vile.
Bana sawa sawa bwana, namna ambavyo mashabiki hao wanazungumza kuelekea ndani, kama ambavyo nimekujuza kwamba mageti tayari yamekwisha kuanza kufunguliwa, mageti ya uwanja wa Benjamin Mkapa tayari moja kwa moja kwenda kuwashuhudia wananchi wakiumana dhidi ya wajukuu wa Mbogomaji Ihefu Football Club. Ndugu yangu amenitafuta sana bana, vipi? Kama kawaida, unaitwa nani mwanangu?
Shwari brother, shwari. Naitwa Ricardo Malambo aka Mayele wa Kinondoni.
Mayele wa Kinondoni, bado tusimame hivi ili tuonekane vizuri hivi.
Yes. Yes.
Bana Mayele wa Kinondoni, tuambie mapema sana saa hizi tayari unataka kuanza safari ya kuingia ndani kuitafuta nafasi. Mbona kama mna tamaa sana na yao Ihefu?
Kwanza tumemisi Yanga, kusema ukweli tumemisi sana. Unajua timu ikiacha kucheza wiki mbili mpaka moyoni unajisikia una furaha, umeona? Kwa sababu maisha ya mtaani ni magumu, ila Yanga ikiwa inacheza kidogo inakufariji.
Yaani Yanga inakupa hueni ya maisha mtaani?
Yeah.
Yaani unapataje ahueni?
Unajua moyo ukifurahi hata kama umelala njaa, moyo ukishafurahi unalizika na hali ile. Yes, kuliko ulale njaa afu pia kama ndio hivyo Simba inafungwa afu bado unalala njaa lazima ukonde, umeona?
Sogea hivi kidogo ili tupishe watu waingie ndani.
Yes.
Okay. Kwa hiyo nyie mnanenepa tu.
Sisi tunanenepa mwanangu. Hapo ukiniona mimi na wiki mbili sijala, lakini kwa sababu Yanga iko poa nanenepa mwanangu.
Hawa Ihefu wiki mbili.
Yeah.
Wiki mbili.
Wiki mbili.
Tuache kwa.
Okay.
Kwenye mechi ya tarehe 29 mwezi wa 11 walifunga magoli 2-1. Waliondoa kila rekodi ambayo ninyi mlikuwa mnatamani kuiweka.
Yes.
Ni namna gani ambavyo mnaingia kwenye mchezo wa leo? Tamaa yenu iko vipi kuhakikisha mnapata matokeo?
Tamaa yangu ya kwanza yani ni kama vile rafiki yangu nimekutana kichochoroni na mtu alinilia mke wangu. Yes, yani huyu hapa.
Yaani kwenye uchochoro pepe huyu hapa.
Yani mwanangu ni manundu 100, matobo 50.
Sasa kama yeye ana nguvu kuliko wewe.
Hapana blaza, hapana. Yani mwanangu hata uwe na nguvu aje mwanangu, kukutana na mtu ushe kumfanyia tukio baya, mwenyewe roho yako inanyoa yenyewe.
Kwa hiyo leo Ihefu hata kama wana nguvu kiasi gani,
Kwanza hawana nguvu kuzidi Yanga. Hiyo hapo unakosea.
hawana nguvu kuzidi sana.
Yanga ina nguvu sana.
Mbona alishinda kule?
Alishinda kwa sababu nani, unajua sometimes mtu anaweza kwenda dukani kununua mboga, alafu mtu akakupitia bahati mbaya. Unajua ile kwa bahati mbaya ile kama ajali.
Bahati mbaya.
Ile ajali ya ndege bro.
Ile ajali ya ndege ile inatokeaga bahati mbaya sana.
Ajali ya ndege ile. Bahati mbaya mara moja moja sana.
Magoli mangapi leo mnatamani kuyapata?
Mimi na huruma sana wale watu, lakini goli tatu tu.
Goli tatu.
Alafu mimi nafikiri kumbukumbu na wewe, kuna mechi ya Kagera Sugar Mtibwa tuliojiana hapa, nikakwambia bana Kagera anakufa goli tatu.
Mtibwa wale.
Mtibwa umeona? Sasa leo nakwambia ukweli. Anakufa goli tatu.
Ihefu.
Ihefu tatu anakula. Mayele moja, Moloko moja, la tatu nakuachia wewe utaniambia.
La tatu watachagua wenyewe.
Wewe hapo.
Basi Diarra.
Diarra muache bro.
Kwa sababu mimi naamini yeyote anaweza kufunga. Anaweza kufunga hata Jobo, kwa sababu Jobo hana hata goli, anaweza kafunga basi yeye.
Basi tumpe hata kocha anaweza kufunga Nabi.
Tumpe Nabi.
Kocha.
Kwenye wenzako wanasema magoli matano ndo ataanza kushangilia. Wewe umetaja matatu. Kwa nini umetaja matatu?
Kwa sababu naona timu yangu ina uwezo wa kupata magoli zaidi ya matatu, ndio maana nimesema matatu. Ila yakipatikana zaidi, mimi nimesema matatu. Yakipatikana zaidi, basi na mimi nimeyataka haya hayo. Si nimeanza matatu?
Hayo hayo. Furaha yako, imani yako iko namna gani kwenda kumshuhudia Kennedy Musonda kama atacheza leo?
Kwanza nasema nimkaribishe sana Musonda, tuungane kwa pamoja, tupambanie timu. Watanzania ni waelewa sana. Hata usipokuwa na visa unaishi au vipi? Yeah, Watanzania waelewa sana, kuwa makini, cheza mpira, watu watakupenda, watakuheshimu na wananchi pia wanapenda wachezaji wao, wanapenda timu yao. Kwa hiyo karibu sana ndugu.
Kwa hiyo leo haina haja, yani yeye akicheza fresh, asipocheza fresh.
Yaani acheze Yanga anashinda, asicheze Yanga inashinda. Bien.
Lakini anaenda kuongeza kitu kwenye kikosi.
Kwanza tulikuwa tunahitaji mchezaji kama huyo. Unajua kuwa na mchezaji kama Makambo alikuwa hofu vitu vingi sana, hata kama ukimpanga double striker bado unaona anakosa magoli, lakini sasa kwa sababu tumepata top scorer wa Zambia, akingana top scorer wa Tanzania Mayele, mambo yanaenda safi kabisa.
Kwa leo ni mambo bie.
Yaani mambo yako sava sava bien bien sava kabisa bro.
Wananchi ni bie. Mna enjoy tu. Hamna shida yoyote.
Yes, najua Mungu na pia ametushushia hali ya hewa nzuri, mvua hakuna, wananchi wakuje kwa wingi. Yeah.
Bana, kila laheri wanangu.
Merci bro, merci.
Bana, hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia wananchi wakiwa wanaianza safari ya kwenda kuzisaka dakika 90 za mtanango wa hii leo baina yao dhidi ya Ihefu Football Club. Nilikuwa nakuonyesha namna ambavyo mandhari ya uwanja wa Benjamin Mkapa hapa kwenye mageti haya ambao wakati huu tayari amekwisha kuanza kufunguliwa ninavyozungumza nayo majira haya ya saa 10. Mageti yamefunguliwa mapema sana masaa mawili kabla ya mchezo kuanza. Kwa hiyo shabiki yoyote ana uwezo wa kuja na kupata nafasi, kujitafutia nafasi. Unaingia mapema, unakwenda kujichagulia nafasi nzuri ambayo itakuonyesha na kukufanya wewe uwe miongoni mwa wale ambao watafurahia burudani ya mchezo wa mpira wa miguu kutoka hapa Lupaso, Estadio di Benjamin Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam.